Ndiyo, kwa mara nyingine tena tunaendelea kuwakaribisha wadau na wapenzi wa kazi zetu. Huyu ni Bwisengo kutoka Grand Bwisengo TV, na leo tunaye mgeni rasmi kutoka hapa mjini London, na nafikiri hacha niweze kumpatia fursa ya kuweza kujitambulisha mwenyewe kabla ya mengine. Ndugu, karibu sana.
Asante.
Asante sana.
Cha kwanza nashukuru kwa kuni invite. Nashukuru kuwa sehemu hii ya Grand Bwisengo TV jioni ya leo. Nasalimu watazamaji wote wa Grand Bwisengo TV. Kwa majina naitwa Imani Nondo na ni mkaaji wa hapa London, Ontario.
Asante sana, asante sana. Ya, kama ambavyo mmesikia kutoka kwa mgeni wetu rasmi ambaye tumeweza kumwalika, anafahamika kwa majina ya Imani Nondo ambaye ni mkaaji wa hapa Ontario, mjini Canada. Na kabla mengine kabisa, kwa niaba ya Grand Bwisengo TV tunaendelea kutoa shukurani sana kwa kuitikia mwaliko wetu. Na leo kwa kweli tumeona tuweze kukualika kwa sababu tunajua uwezo ulionao, hekima ulionayo, kwamba kupitia mazungumzo ya leo basi wadau na wapenzi wa kazi wa Grand Bwisengo TV wataweza kujifunza mengi sana kutoka kwako. Hivyo tumeshukuru sana kwa kuitikia mwaliko wetu.
Nashukuru, nashukuru.
Asante sana. Ndugu Imani Nondo, hupo Canada, vipi umefika hapa Canada toka wakati gani?
Na sisi tulifika hapa tangu mwaka wa 2004,
2008.
2004 ndio tulifika Canada, tukafikia hapo city ya Toronto, na kutoka hapo tukahamia Hamilton. Na Hamilton ndio nilikaa sana, nilikaa hapo karibu miaka 10.
Miaka 10 Hamilton.
Hamilton.
I see. Vizuri sana. Kwa hiyo mlifika Canada mwaka wa 2004.
Ndio, 2004.
Okay. Na naamini kwamba ulikuja Canada ukiwa mtu mzima. Sasa hebu nijaribu kukuulizia tu kwa sababu umekuwa miaka ya kutosha hapa Canada, lakini pia uliishi miaka ya kutosha Afrika. Vipi, kuna utofauti uliouona kati ya maisha ya Afrika na maisha hapa Canada?
Na ndio tofauti ni mkubwa. Kuna tofauti nyingi. Ama moja ni obvious na mengine ni maybe inahitaji a little bit of digging, lakini tofauti kabambi ambayo mimi nimepata ilikuwa hiyo unayoita cultural shock, sababu vitu vingi jinsi ambavyo vinatendeka hapa na jinsi ambavyo vinatendeka nyumbani ni tofauti. Na kwa kwangu mimi, cha kwanza ambacho nilicome in contact with from the beginning ilikuwa swala la weather.
Yeah.
Weather ilikuwa
Maji, hali ya hewa.
hali ya hewa ya sababu nilikuwa natokea Afrika Kusini na hiyo wakati ilikuwa ni muda wa summer time.
Okay.
Yeah, so kutokea kwenye summer kuja kwenye winter ilikuwa ni shift kubwa, na nilikuwa sina experience yoyote kufuatana na winter. So nakumbuka wakati mmoja nilitokaga nje kutembea hapo bado kungali tunafika wakati za Disemba hivi, nikasikia hizi sehemu mangamanga inakuwa kama ina freeze, na ilikuwa ni experience na baridi.
Na baridi. Yeah.
Ilikuwa ni experience ambayo nilikuwa sijaipata, so nikafikiri ni mambo mengine, nikakuja kudiscover later kwamba ilikuwa swala la baridi.
I see.
So na kwa jibu swali ni mambo mengi, surtout swala la culture ya hapa na culture ya nyumbani nilikotoka ilikuwa ni tofauti sana.
Yeah. Kwa niaba ya wandugu watazamaji, anaposema culture na maana asili au mila ama desturi.
Asili
Yeah.
ndio hivyo ya.
Vizuri sana. Ndiyo. Ndugu Imani, kati ya vitu ambavyo ningependa sana kuvijua kutoka kwako ni nimewahi kuona kuna nyimbo ambazo umetoa za Injili. Vipi, wewe ni mwimbaji?
Mwimbaji Napendaga sana kuandika, kuandika nyimbo, kuandika short stories. Yeah, so na katika kuandika hivyo ndio tuseme upendo wa kuimba ukaanza kujidevelop, na ndio hapo nika jaribu kuimba.
Mm.
Na mimi ni mtu ambaye natoka ndani ya familia ambayo wanapenda kuimba sana. Yeah, mkubwa wangu alikuwa anaimba, mdogo wangu pia ni mwimbaji, na mkubwa wangu aliye mbele yangu tena, ye pia ni anapiga gitaa. Aliwahi kupiga na watu kama Papa Wemba, Wajibe.
Oh, wow, wow, wow.
Yeah, so nitoka familia ambao watu ambao wako vested in music.
Mm-hmm. Vizuri sana. Kwa sababu kati ya nyimbo zako ambazo nimewahi kusikiliza, niliwahi kusikiliza ule wimbo wako wa Ramani.
Ramani.
Yeah. Ule ni wimbo mzuri sana na nina uhakika kwamba ulifanya kazi kubwa sana ili kuutengeneza. Unahisi kwa kutengeneza ule wimbo wa Ramani ulikuchukua muda gani?
Wimbo wa Ramani ni unaona katika kuandika nyimbo,
Mm. Mm.
kuna hizo nyimbo ambazo wewe mwenyewe ndio ulikaa chini ukaandika line per line, na kuna hizo nyimbo ambazo ni kama katika kutafakari ama kufanya meditation yako uka tap into katika kumeditate, na hiyo nyimbo ikawa kama iko downloaded.
Yeah. Mm. Yeah. Mm. Mm.
Yeah, so Ramani ni mojawapo wa hizo nyimbo ambayo sio mimi kabisa ndio nikaa chini nikaujenga.
Mm-hmm.
Ni wimbo ambao wakati nilikuwa nikitafakari, huo wimbo ukakuwa kama unanijia.
Mm. I see.
Yeah.
Vizuri sana.
So ni hiyo. So haukuchukua hata muda.
Na kwa sasa una nyimbo ngapi ambazo tayari umeshaimba?
Nyimbo ambayo nimerusha mtandaoni tayari ni nyimbo tatu.
Mm. Okay.
Yeah.
Yeah. Na kwa niaba ya wasikilizaji wa Grand Bwisengo TV ambao wanakusikiliza, ambao labda hawajui YouTube channel ya kwako, vipi yako channel ya YouTube inaitwaje?
Channel ya YouTube ni ina jina hiyo hiyo jina yangu, Imani Nondo. Yeah.
Imani Nondo.
Yeah.
Ya, nakusihi kwako wewe msikilizaji na mtazamaji unanitizama kwa sasa na kusikiliza interview ambayo niko na ndugu Imani. Imani ni mwimbaji wa hapa Canada pia hapa London, na amekwisha kutoa nyimbo tatu tayari na ziko kwenye YouTube channel yake. Na moja ndio hiyo ambayo nimekuonyesha hapo ya Ramani, na ningekusii kwa kuweza kupata nyimbo zake zaidi ambazo naamini kwamba utajifunza mengi kutoka nyimbo zake. Hebu cheki YouTube channel yake kwa jina la Imani Nondo, na pale kuna nyimbo zingine utakazozipata kutoka kwa Imani Nondo. Hongera sana kwa kazi kubwa unaifanya.
Asante, asante.
Lakini pia ndugu Imani, si unajua wapo waimbaji wengi sana wana uwezo wa kuimba, wana vipaji, lakini wanashindwa kutunga nyimbo zao na kutunga nyimbo zao, kuziimba alafu na kuziweka kwa watu ili watu waweze kusikiliza na kujifunza. Unafikiri watu wa design hiyo wamekwamia wapi hasa?
Katika sababu hata katika uimbaji, vipaji Mungu alipana vipaji mbalimbali. Kuna wale ambao wanaweza wakaandika lakini hawawezi wakaimba.
Yeah.
Kuna wale ambao wanaweza wakaimba, wakaandika na mambo kadhalika.
Mm.
So nafikiri ni katika kujijua kipaji ulichopewa ni kipi na kunoa hicho kipaji na kucollaborate na wale ambao wako na vipaji ambavyo ni unaita ni vipaji
Mm. Okay, vizuri, vizuri sana. Vipaji, karama.
karama. Ndio hivyo. So kwa kujibu hilo swali, nafikiri ni kujua sehemu yako ya nguvu, your area of strength, na kudevelop that.
Yeah. Mm.
Kama vile for me ni mostly ni kuandika, napenda kuandika sana.
Mostly ni kuandika.
Yeah.
Ya ndugu Imani, kuna kitu cha muhimu sana ambacho umeweza kusema kwamba cha muhimu kwanza ni kujua kipaji chako. Wapo wengi wao katika makanisa lakini bado hawajajua vipaji vyao. Ya, unadhani ni kipi kitakachowasaidia ama kipi wafanye ili waweze kutambua vipaji walivyonavyo?
Kama wewe ambavyo umebahatika kutambua cha kwako kuhusu kuandika nyimbo.
Kuhusu kuandika, kutambua kipaji chako, sababu kipaji cha mtu toujours kinaonyeshaga mwangaza fulani hivi, lakini kwa mara nyingi tunakuwa tuna miss hizo signal, sababu tunafikiria ni inabidi iwe kitu kimoja compliqué ama kitu kimoja ambayo iko vraiment complex.
Mwangaza.
Ila nafikiri step ya kwanza kudiscover kipaji chako ni kuangalia hizo vitu ambazo unavifanyaka kwa urahisi, hizo vitu ambavyo unavifanya almost bila matatizo, unavifanya na hakuna nguvu zozote zile pengine unazozitumia, na watu wakiliona wanasema wana appreciate, whereas kwako wewe unaweza kuwa unaki downplay sababu ya urahisi ambao unao katika kukifanya.
Bila matatizo.
So ni kuchunguza hizo vitu ambavyo unavifanya kwa urahisi. Najua kama ni vigumu sometimes kuvi figure out, lakini uliza wale ambao wako karibu yako ni vitu gani ambavyo wanafikiri ni your area of strength. Ya wanaweza wakakusaidia pia kutambua your area of strength.
Hapo umesema pointi muhimu sana. Kwanza, umesema hebu angalia yale unayoyafanya kwa urahisi. Yaani unayoyafanya na moyo wako unakusukuma kuyafanya. Lakini pia jaribu kuulizia wale unaoishi nao, yawezekana mawazo yao pia yanaweza kukusaidia kutambua kipaji.
Yeah.
Ya kwako ndugu mtazamaji ambao unaendelea kutufuatilia, tunaendelea kutoa shukrani zetu kwa kuwa pamoja nasi. Na kama ndugu Imani alivyosema, nimesema kwamba leo tunayo mengi ya kujifunza kutoka kwake. Na yawezekana na wewe ulikuwa unajiuliza maswali, umekumbwa, lakini bado hujajua. Ndugu Imani hapa ameweza kutupatia mawazo kwamba hebu jaribu kuangalia yale unayoyafanya kwa urahisi, lakini pia hebu jaribu kuwaulizia wale unaoishi nao, yawezekana pia wanakujua kwa pointi zako. Yawezekana mawili matatu ambayo wanaweza akakwambia, anaweza akakusaidia sana. Kwa sababu na hilo ni changamoto pia ambapo nimewahi kuliona. Utakuta watu wanaishi lakini hawajui walichonacho. Matokeo yake wanafanya vitu lakini si karama zao. Sasa wanashindwa kufanikiwa katika yale mambo wanayofanya. Ya lakini unapofanya kitu ambacho ni karama yako, unakifanya vizuri sana. Hata kama ukifeli ama hata kama hujapata faida, lakini bado unaendelea kujipa moyo na mafanikio yanakuja mbele.
Hiyo ni kweli.
Lakini kama unafanya kitu ambacho si cha kwako, kuna changamoto nyingi sana.
Kuna changamoto. Na hiyo ni pointi muhimu sana. Sababu na analogy ambayo naweza nikatumia kwa kuzungumza lile ni kusema kuwa Mungu aliyetuumba akatutuma duniani ni kama vile serikali inateua mabalozi alafu inawatuma kwenye ma embassies ndani ya different countries.
Yeah.
Now, hii serikali imetayarisha nyumba, transportation na your basic needs basically. Imetayarisha hiyo sehemu ambayo imekutuma.
Yeah.
Na kama umeteuliwa utumwe India na wewe unaenda America, utakuwa uko out of place.
Yeah.
Na wakati uko out of place, your provision hautaipata sababu hauko sehemu ambayo unatakika kuweko. Na ndio hivyo ni muhimu sana kutambua ni nini umekuja kufanya hapa, kipaji chako ni nini, na mission yako hapa ni nini, sababu ndani ya hiyo mission ndio mna provision yako. Ukidécouvrir unafanya ile, Mungu ama universe, whatever you call it, ili provide, iliweka hiyo provision kwa hiyo sehemu.
Okay, vizuri sana. Vizuri sana.
Yeah.
Wow. Ukichaguliwa kuwa mwakilishi ama ambasadori Marekani alafu unaenda India, utakosa makao kule kwa sababu mambo yako yako Marekani, hayako India wala Uingereza.
Utakosa makao yako Marekani. Yeah.
Yeah. Kwako unayetusikiliza, yawezekana unapenda sana, yawezekana kwa sasa unacheza mpira lakini kipaji chako ni kuwa mtangazaji.
Hiyo ni kweli.
Yawezekana unaimba kwa, lakini yawezekana karama yako ni kuwa mwalimu.
Mm.
Yawezekana unapiga ngoma, lakini karama yako ama huduma yako ni kuwa mtu mwingine tofauti. Ya kwa ni muhimu sana.
Kwenye siasa.
Si ajabu nifanya siasa ya.
Kukuwa na hiyo temps personnel yako na Mungu ni muhimu. Sio tu ya mtu wa kusema eti unaenda unangoja Sunday ili uende kanisani ndio sehemu mtu ambaye unasikiliza neno. Uwe wewe mwenyewe na hiyo discipline personnel yako ya kujifunza Biblia mwenyewe, ya kujiombea mwenyewe na ya kuchukua muda ya kumeditate mwenyewe.
Yes. Ya, asante sana ndugu Imani. Na hapa tunalo swali lingine ambalo tungependa kukuulizia.
Mm.
Ndugu, umekuwa muda mrefu sana toka ufike hapo Canada.
Mhm.
Na tunajua na hata watazamaji walio katika nchi hizi naamini ni mashahidi na wanatusikiliza kwa sasa. Vijana wengi waliokuja huku muda mrefu mara nyingi, si wote lakini asilimia kubwa kati yao utakuta ni wavutaji wa bangi, madawa ya kulevya, ya hali za ukaidi.
Mm. Mm.
Ya, lakini binafsi sijawahi kukuona unavuta sigara, unakunywa pombe, unavuta bangi, wala katika mambo yale ya ukaidi. Ingawa ulikulia ama umekuja, ingawa umekuwa muda mrefu sana katika hizi nchi na wewe bado kijana. Unafikiri ni kipi kilichokusaidia sana kiwezacho kuwasaidia hata vijana wengine?
Mm. Kwangu mimi kilichonisaidia sana ni kumcha Mungu.
Kumcha Mungu.
Ndio swala ambalo lilinisaidia sana. Sababu siwezi nikasema tuseme niliepukana na hizo swala kwa nguvu zangu mwenyewe. Sababu temptation kama ujuavyo is very high. Kama ni kuvuta hizo bangi, ama ni droge, ama ni haya mambo ambayo kila mtu anajua. Kilichonisaidia na kunikeep katika njia, tunaweza sema njia niliyoitembelea ni neema ya Mungu na kumcha Mungu.
Amen.
Yeah.
Kilichokusaidia ni neema ya Mungu na kumcha Mungu.
Na kumcha Mungu.
Wow, nimependa hilo neno, neema ya Mungu na kumcha Mungu.
Mm-hmm.
Unafikiri vijana wengine wamekwamia wapi kumcha Mungu?
No, nafikiri ni sababu wanasemaga ya kuwa sehemu ambayo attention yako inaenda, your energy ama wewe mtu unaelekea hiyo sehemu.
Yeah.
Na wakati ambapo unakuwa na hiyo neema ya kumcha Mungu, kumaanisha attention yako na focus iko ndani ya Mungu, na hii itakuepusha kuona vitu ambavyo havina maana yoyote.
Asante kwako ndugu msikilizaji na mtazamaji na mdau wa kazi za Grand Bwisengo TV, ambaye yawezekana umekwama, unajiuliza ni namna gani utakavyoacha sigara, ni namna gani utakavyoacha kuvuta bangi, ni namna gani utakavyoacha ukaidi. Ndugu Imani ametufunulia siri kwamba ni kumcha Mungu tu. Ni jambo la muhimu sana kama unaweza ukalifanyia kazi, kutafuta namna gani ya kuweza kumcha Mungu wako. Kwa lugha nyingine, si ndio kuokoka?
Kuokoka.
Ya, ni kuokoka. Kumkubali Kristo kuwa Bwana Mwokozi wa maisha yako itakusaidia pia. Ya. Na hebu jaribu kutafuta hata viongozi wa makanisa walio karibu yako, wanaweza wakakupatia mbinu za namna gani uwezavyo kumpokea Kristo kwa Bwana Mwokozi wa maisha yako ili uweze kumcha Mungu, na baadaye utafunikwa na kuepushwa na yote mambo mabaya mabaya.
Mm-hmm.
Muhimu sana. Ya, kama ambavyo nimesema, leo tuko na ndugu Imani na huyu ni mgeni rasmi, na nisichukue muda wake wa mwingi sana bila kumpa mapumziko ili angalau aweze kunywa chai kidogo, kwa sababu ni kama kuna muda baridi baridi. Endelea kuwa pamoja nasi ili mgeni wetu aweze kupata mapumziko ya dakika kadhaa na baadaye tutarudi tena. Asante. Ndiyo, asante sana kwa kuendelea kuwa pamoja nasi baada ya mapumziko. Tumerudi kwa mara nyingine tena. Tunaenda kukaribisha kwa Grand Bwisengo TV, tukiamini kwamba leo unayo mengi ya kujifunza kutoka kwa ndugu Imani. Ndugu, karibu tena kwa mara nyingine.
Asante.
Asante.
Ndugu, unaishi London, shete?
Ndio.
Ya, unaishi London, lakini pia wewe ni Mkongomani kama sijakosea.
Ndio, ni Mkongomani.
Naamini kwamba kuna Wakongomani wengine ambao wako Canada lakini nje ya mji wetu wa London. Wanatamani, wangependa sana kujua mengi kuhusu London, yawezekani na yanaweza akawashawishi pia ili na wao waje katika mji huu. Una nini cha kuambia?
Na naweza nikamwambia oh, ni London ni sehemu safi, sehemu poa, sehemu nzuri ya hasa ya kukuzia watoto. Haina hizo fujo fujo kama za Toronto ama Hamilton.
Wow.
Na wandugu zao wako hapa, kuna communauté kubwa ya Kongomani ambayo iko hapa.
Mm-hmm.
Yeah, wako hapa.
Okay. Vizuri.
So wanaweza wakaassister kuwa bien intégré mu London.
Okay, vizuri. Kwa London kuna Wakongomani wa kutosha.
Ndio.
Okay. Oh, sasa tukisema kwamba London kuna Wakongomani wa kutosha, ina maana kwamba vijana wa Kikongomani walioko London wana fursa kubwa sana ya kufanya mambo mapya, alafu jamii yao inawasapoti kwa sababu ni wengi. Vipi swala hili unalionaje?
Ndio, naenda kuangalia sehemu ya namba kama vile wanasemaga there's strength in number.
Mm.
Kinamba, yes, wako hapo na potentiellement wana uwezo wa kufanya vitu, lakini kama vile unavyojua kufanya vitu na vionekane vimeshimama, inabidi kuwe organisation na discipline quelconque.
Mm. Yes.
Yeah. So ndio hivyo.
Okay. Hii ina maana kwamba uwezo wa kufanyika hata kama unaweza ukawepo, lakini ile organization na discipline katika kazi kikosa, kazi inaharibika.
Hiyo ni kweli.
Kazi inaharibika.
Kazi inaharibika.
Okay.
Na ndio nafikiri ni faiblesse yenye iko ndani ya communauté congolaise,
Mm.
sababu niliwahi kuparticiper ku communauté congolaise ku niveau ya Hamilton, ku niveau ya Edmonton, sio sana lakini kidogo, na mena ku niveau ya Londres,
Mm-hmm. Mm. Mm. Mm.
Ontario, na niliremarquer ma faiblesse fulani fulani ambayo yanaweza kuwa mojawapo ya vitu ambavyo vinasababisha communauté isiende mbele kama ipasavyo.
Isiende mbali.
Cha kwanza ni communauté jina, lakini hiyo unité souvent haiko vraiment hapo.
Ni community jina lakini umoja.
Umoja haupo, umoja haupo, na hiyo inasababisha sababu ukiangalia ndugu zao wa China, Wahindi na communauté zingine wanaendelea kibiashara na unaona presence yao whether mu eneo la taxi, eneo la convenience store ama ya real estate, unaona presence ya communauté fulani fulani, sababu ni communauté ambazo ziko bien organisée ya inasapotiana, yenye haiko réalité mu communauté congolaise.
Mm. Yeah. Bien organique. Okay.
Communauté congolaise sio kusema ati hawana watu ambao wanaweza kaanza vitu. Wako na watu ambao ni waimbaji, wanajituma, watu ambao ni entrepreneur, wanafungua na kuanzisha biashara, lakini kinachosababisha hizi vitu viende ni support na organisation ambayo iko ndani ya communauté yenye haiko vraiment mu communauté congolaise.
Support.
C'est pourquoi unaonaka watu wao wanaanza biashara, lakini biashara inaanguka, wanajituma kwa maswala fulani, na maswala na kisha muda yanakuwa kama yanazorota, sababu support haiko hapo.
Okay. Ina maana kama unachotaka kumaanisha ni kwamba wapo vijana wa Kikongomani wanaofanya mambo, lakini yale mambo si ajabu hayaendi mbele kwa ukosefu wa support kutoka kwa Wakongomani wenyewe.
Kongomani.
Yeah. Lakini pia umesema kwamba ukilinganisha jamii ya Wakongomani na jamii ya taifa zingine, utakuta wengi wanaendelea Na mambo yao, si ajabu mataksi, biashara tofauti tofauti, lakini bado Wakongomani wapo nyuma.
Ndio, hiyo kweli.
Ndugu mtazamaji unayetusikiliza na kutufuatia kwa sasa, naomba tu kwa dakika hii nikupe mtihani kidogo. Yawezekana usiwe London, lakini uko sehemu zingine hapa Canada ama nje ya Canada, hasa katika hizi nchi za tatu. Hebu jaribu kutizama community hapo Kongolezi ina mambo yapi ambayo tayari imekwisha kufanya, alafu jaribu kuya compare ama kuyalinganisha na komite zingine, alafu baadaye ujaribu kupeze, ujaribu kupima kilo kati ya yale ambayo yanafanywa na makabila mengine na yale na nchi zingine na yale yanayofanywa na Wakongomani.
Kweli gani?
Ni kuombe tu kwamba baada ya kufanya hayo tutashukuru sana kama ukicomment result ama matokeo ya kile utakachokipata kwa faida yetu sote. Hilo ni jambo la muhimu sana ambalo ndugu Imani ameweza kulinua hapa, ambalo naamini kwamba tukiyafuata basi tunaweza tukajifunza mengi.
Hiyo ni kweli.
Ya, na tunaambiwa kwamba umoja ni nguvu.
Hiyo ni kweli.
Ya, umoja ni nguvu, na mnapokuwa katika jamii ambapo haina umoja na maana nguvu hazipo. Sasa unafikiri ni sababu gani watu wamekwamia wapi hadi washindwe kusapotiana wao kwa wao?
Kwa
Dakika moja. Na ni kipi kiwezacho kufanyika ili ile hali ya kuendelea kusapotiana iendelee? Kwa sababu pasipo kusapotiana kazi haipo, maendeleo hayapo.
Hiyo ni kweli. Hiyo ni kweli.
Ya, na furaha katika jamii itakuwepo kama maendeleo ya nchi ipo.
Hiyo ni kweli.
Asante.
Ya, nafikiri, asante kwa ulizo. Nafikiri ya kuwa cha kwanza ni hiyo watu kuwa mkweli.
Kuwa mkweli.
Kuwa mkweli, kuambiana kweli, kuelewa kama tuko tofauti, tutaona vitu kitofauti, lakini katika yale inabidi tuambiane ukweli jinsi mambo yalivyo. Na hiyo itaepusha watu kwa hiyo two face, ambayo inasemeka two face, mbele ya ndugu zako unasema hili, nyuma mgongo wake unamsemea lile. Haliwezi, hapawezi kuwa unity yoyote built kwa mambo masuala kama na yale. Sababu kinachokosekana kikubwa sana ni hiyo unity, hiyo umoja, ushirika, sababu sio ukosefu wa pesa, sio ukosefu wa mawazo, lakini ukosefu wa umoja.
Umoja, ushirika. Ukosefu wa
Ukosefu wa umoja ndio nafikiri iko kwenye shina ya kusababisha community ibaki jinsi ilivyo. Kwa ndugu zetu, unaweza kaanza biashara hapa, lakini sababu ni wewe na wanakujua, hawatakusupport. Hawatakusupport, watasema eti tukimsupport ndani ya hiyo biashara tutamfanya rich. Tutamfanya rich na hatutaki awe rich kutuzidi. So hatutamnunulia, tuna prefer tukamnunulia mchina ama muhindi ya kumnunulia ndugu yetu mkongomani. Na nasema hiyo sababu ndio psychology, ndio thinking, ndio thinking inayoendeka behind actions zao za kutokusapotiana. Na ujinga ndani ya lile ni kusema ya kuwa wakati ndugu yako anaanza hizo biashara hivyo ama initiative na umsupport, kesho ama kesho kutwa anaanguka, na wewe pia utakuwa na initiative ambayo utataka kuifanya. Na wakati wa kusupport huyo, pengine ungemsupport anakuwa ngazi fulani ambayo ungempatia naye uwezo na wewe ya kukusupport wakati unaanza ya kwako.
angekusapoti zaidi. Kusupport.
Na ndio bigger picture nafikiri ambayo hatuonake. So tunafikiri nikimwangusha Bwisengo nafurahi. Hatujui kama Bwisengo angekuwa ningemsupport angefika sehemu ambako naye pia wakati na mimi nitamhitaji naye atanisupport sababu amekuwa na uwezo ya kunisupport. So ndio ujinga ambao unaendelea ndani ya community ya kufikiria kuwa nikimsupport huyu no namfanya vizuri. Hapana, acha nimwache hapo.
Sasa unafikiri nini kifanyike ili hiyo hali ya kufilisiana Ya kutokutaka wengine waendelee ikome. Tunaweza tukaikomeshaje hiyo hali ili ile hali ya umoja ya kusapotiana iwepo katika jamii?
Nafikiri cha kwanza ni mentalite ya umaskini. Mentalite ya umaskini, nafikiri ya kuwa ule akipata kwa nini ndio apate mimi nisipate? Nihakikishe ya kuwa hapati support yoyote ili asitoboe. Unaona, ili wote wafanye nini, wabakie chini. Which ni mentalite ya kimaskini.
Ya umaskini.
You know. Whereas kama uko mtu ambaye umeshatoka ndani ya mentalite ya kimaskini, ukiona initiative, mtu anafanya initiative, utakuwa tayari kumsupport ili atoboe, ili sababu furaha yako itakuwa ni kuona watu wanapaa, wamefanikiwa.
Kabisa ya. Kabisa ya. Wengine wamefanikiwa.
Lakini kama bado ungali ndani ya hizo akili za kusema siwezi nikamsupport, sababu nikimsupport atapaa, inaonyesha ungali ndani ya
Hali ya umaskini, akili za umaskini.
akili za umaskini. Yeah. Na hata utajiri ni mindset. Umaskini ni mindset.
Sasa bado ninaulizwa hapo hapo, nini kifanyike ili kuvuta akili za umaskini ndani ya watu?
Unaona mwalimu na mfanya siasa mkuu tulikuwa naye DRC, mzee amekuwa marehemu sasa, alikuwa anaitwa Honore Ngbanda.
Honore Ngbanda.
Honore Ngbanda
Huyo alikuwa wapi?
alitumika na Mobutu.
Oh, okay.
Alitumika na Mobutu, lakini wakati Mobutu aliondoka akaenda mu exile, na mpaka jinsi alifariki.
Okay.
Alisemaga ya kuwa watu hawakombolewi, watu wanajikomboa.
Watu hawakombolewi, wanajikomboa.
Wanajikomboa. Wakati nahusisha deliverance mentale, ni kazi zako wewe mwenyewe binafsi. Hakuna ambaye anaweza kaja hapo akudeliver kutoka ndani ya akili ya umaskini. Na kilicho kibaya sana ni kuwa na akili ya umaskini. Sababu wakati uko na akili ya umaskini, hata upewe pesa utazisambaza.
Utashindwa ya.
Utazisambaza sababu akili mindset ya umaskini bado iko hapo.
Ni umaskini.
Na ukirealizia hivyo, cha kwanza cha kupiganisha ni hiyo mindset ya umaskini. Sababu ukipiganisha ndani yako mwenyewe na kuidefeat, itakuwa easy. Itakuwa easy wewe kusupport wengine, na kila mtu akielewa hiyo na kufanya kazi ndani yake yeye mwenyewe kama ipasavyo, community itachange. Sababu najua watu wanasemaga umoja ni nguvu, lakini sio kila umoja ni nguvu. Sio kila umoja ni nguvu. Umoja inakuwaga nguvu wakati wale ambao wanakuja umoja, ndani ya umoja wako na nguvu. Ndio huo umoja unakuwa nguvu.
Ni nguvu. Ina maana hata kama wakiwa na umoja lakini hawana nguvu, umoja hauna nguvu.
Umoja hauna nguvu.
Ina maana kwa lugha nyingine, wao ni kama unasahishe kidogo Wakongo waliosema umoja ni nguvu. Vizuri sana.
Nilisahisha d'après experience yenye niliona. Niliona ya kuwa mbele sisi tuwe na nguvu, inabidi kila mmoja wetu awe na nguvu.
Awe na nguvu, yani kweli.
Sababu unaweza leta, kama vile umesema hapo, unaweza leta watu ambao ni wadhaifu kwa pamoja, inakuwa multiplication ya udhaifu.
Sasa
So ndio hiyo, umoja ni nguvu wakati wale individuals ambao wanakuja together wana nguvu.
wana
Ndio ninalofikiria.
msikilizaji na mtazamaji, yawezekana uko katika kundi. Je, kundi hilo lina umoja? Na hata kama lina umoja, lina nguvu? Kwa sababu umoja ni nguvu, lakini sio kila mmoja ambao ni nguvu. Umoja ni nguvu kama wale wanaunda ule umoja wana nguvu. Hayo ndo mambo ambayo tumetoka kujifunza kutoka kwa ndugu yetu mgeni rasmi anayefahamika kwa jina la Imani Nondo. Hongera sana kwa sababu naamini wapendwa na kutizama kwa sasa wanaendelea kujifunza mengi sana kutoka kwako.
Asante.
Asante sana.
Tunajifunza kila siku.
Ya, elimu haina mwisho.
I'm sure.
Ya, vipi una nini cha kuambia wandugu watazamaji ambao wana Kusikiliza kwa sasa.
Ndugu mtazamaji, nashukuru kwa muda ambao ulikuwa pamoja nasi hapo ukitusikiliza, lakini na kuomba kusema kuwa sio kwa swala linalohusu community yetu, community congolaise ama ya Waafrika kwa ujumla, mabadiliko hayatakuwa mu ndani ya collective wakati ambapo hayajakuwa mu individual level. Ni katika kujiweka hiyo mabadiliko ambayo unataka uone ndani ya community yako, yafanye ndani ya maisha yako,
Yaanze kwanza kwako mwenyewe.
yaanzie kwako, yaanzie kwako. Mabadiliko ambayo unataka uyaone ndani ya community yako, hakikisha yameanzia kwako, sababu wewe ukifanya hivyo, mwingine anafanya hivyo, mwingine anafanya hivyo, hamtatahitaji kusema tunahitaji tuone mabadiliko. Mabadiliko yatakuwa automatic, sababu kila mmoja amefikia hiyo sehemu ya kukomaa. Kukomaa which is kutambua na kuchukua jukumu zako. So kukomaa.
Komaa.
So ndo tu lenye naweza nikasema hilo, na nashukuru tunajifunza kila siku, na anayejua mawili anafundisha mwingine, anayejua moja ana share, na katika kushare ndo tunajengana, sababu at the end of it sote ni mmoja, sote tumetoka kwa source moja, na sote tunasapotiwa na hiyo hiyo source moja ambaye ni Mungu. Na nashukuru.
Ya, asante sana. Na sisi tunaomba tuchukue fursa hii kutoa shukrani zetu pia kwa kuweza kuitikia mwaliko wetu, na naamini kwamba leo ni siku ya kwanza tu kuwa kwenye mjengo wa Grand Bwisengo TV, lakini sio siku ya mwisho, na tunaendelea kuomba ndugu mtazamaji na mdau wa kazi zetu kwamba endelea kuwa makini na kuwa karibu nasi zaidi, kwa sababu yapo mengi tutakayoendelea kujifunza kutoka kwa watu mbalimbali akiwemo na ndugu yetu Imani. Leo ni siku ya kwanza tu, lakini si siku ya mwisho. Tutaendelea kuwa na vipindi naye kwa sababu tunaamini kwamba yapo mengi tutakayojifunza kutoka kwake. Ndiyo, niendelea kukumbusha tu kama ambavyo tulikuwa tumekwisha kusema. Kumbuka ndugu Imani ni mwandishi wa nyimbo na kuna nyimbo tayari ambazo amekwisha kuziandika na ziko kwenye channel yake ya YouTube. Hivyo pamoja na kusema kwamba unaendelea kutufuatilia zaidi, lakini endelea kukusihi kwamba endelea kufuatilia nyimbo zake kwa sababu kuna elimu nyingi sana pia utakazopata katika nyimbo zake. Na YouTube channel yake inaitwa kwa jina la Imani Nondo. Tunashukuru sana, asante sana. Bila kusahau, endelea kubonyeza batani nyekundu ili uweze kujiunga na familia yetu na kuwa karibu zaidi kwa ajili ya kupata mengi zaidi. Ndugu, tumeshukuru sana na ubarikiwe. Tutazidi.
Asante.
Asante.
Hakikisha umesubscribe na umesupport ndugu yako. Ndio yale ambayo tulikuwa tunazungumza. Ni initiative kama za hivi zitakazomuhimiza, litakalomuhimiza na kumuencourager ni ile wewe kubonyeza hiyo like, bonyeza subscribe ili umuoneshe kama kazi anayoifanya iko appreciate ndani ya community yake.
Asante sana.
Nashukuru sana kwa kutu invite.
Asante, ubarikiwe.
Mungu awabariki na waendeleshe.
Aha. Asante.